In the recent past, President William Ruto-led administration has come under immense pressure from Gen Zs who have demanded instant results. The pressure has seemingly yielded results, with the president dissolving almost his entire cabinet. Following the last week events at Nandi Governor's office, where the Gen Zs demonstrated against his administration, just how safe are the devolved units? Are they ready should the Gen Zs issue Occupy Governor's offices notice? Bramwell Bwire with the details.
It has been a test of how far Kenya as a nation has come in the fight for democracy. Gen Z's protests acting as a fine reminder of the change that can be achieved should the silent majority rise to the occasion. The Gen Zs are demanding for rapid and quick results, and with the national government seemingly giving in to their demands, the county government should be a worried lot.
The only thing governor ameongelea hapa, ameongelea ECD. ECD peke yake. We need receipts. Atuonyeshe kama hizo ECD sijui alisema ngapi zimejengwa, atupe hizo receipts. Na aache kuongelea ECD peke yake.
We want accountability in this county. So tutasalimia MCAs wote tuwako recess, na ule atatoroka kwake tutamkabili kwa county assembly. Hii maandamano ni warm up, tulikuwa tunajaribu kutest, kuna tear gas ya kutosha Vihiga County, tutaingia stress ndo maslahi yetu kama trainers, kama VTC staffs ishughulikiwe.
Nandi and Vihiga County have acted as fine example to the rest of devolved units when the irate Gen Zs marched to the governor's offices.
Kila mtu chukua kiti, kaa chini. Wale wanataka kutoka nje na kwenda kuharibu mkutano, biashara ya watu, ndio mtajua Nandi hakuna mchezo. Enda guza biashara ya mtu wa Nandi hapa, ndio wewe utajua mimi ni nani.
Watu wanaandikwa na fake papers. We have ghost workers hapa. We have underqualified staff hapa, incompetent. Tunataka usafi ifanywe, county yetu isafishwe.
They claim to be tribeless and partyless. All they want is proper service delivery, a stand that leaves the county administration in a limbo after public cries of inadequate checks and balances to the counties.
Kila governor awajibike, pesa anazopewa zinaenda upande gani? Watu wanaowaajiri na waajiri kivipi? Kama ni Public Service Board inaajiri watu kwa misingi gani? Kama ni ufisadi, wakati umefika kwamba kila mtu awajibike. Na kama kuna mawaziri county ambao tunajua wafanye kazi, governor asipowafuta, sasa ni yeye governor tutamtafuta.
Francis Ominde is an expert in governance. He holds an opinion that the wave will sweep away most of the governors and MCAs, as devolution has since inception acted as conduit pipes to siphon public resources.
MCAs wamekuwa ndio contractors. Kama kuna kazi counties za kuajiri wafanyikazi, kwanza governor anaanza kwa kupea kila MCA ama MCA fulani nafasi za kazi ili wasimfanyie oversight. Kwa hivyo uchunguzi uanzie kwa oversight. Mbona hakuna oversight kwa counties? Na hiyo oversight kama imekuwa compromise na governor, governor pia ako ndani moja kwa moja.
There have already been occupied governors' offices posters for Kakamega, Homa Bay and Mombasa, an indication that the tide may soon knock at the closer doorsteps. Bramwell Bwire, KTN News.
Let's take our first break. Still ahead, how women in Laikipia are embracing